Amen. Haleluya. Mungu akubariki sana. Ninao ujumbe mfupi ambao ni summary ya kile ambacho nimefundisha leo kanisani Goba kwa habari ya kuchukua hatua baada ya kuomba. Watu wengi wanaomba lakini hawachukui hatua. Ndugu, ninataka nikuambie jambo moja. Maandiko yanasisitiza tuombe tena bila kukata tamaa, kwa kuwa Mungu anajibu, na neno la Mungu linasema katika Yohana wa kwanza 5:14 ya kwamba tunajua kwamba ujasiri tulionao ni kwamba tunajua kwamba Mungu husikia tunachoomba, na kama tunasikia tunazo haja tumwombazo. Sasa jambo ni hili, baada ya kuomba unafanya nini? Ukishaomba Mungu anaachilia neema ya uwezesho, anaachilia kibali. Mathalani unatafuta kazi, baada ya kuomba nenda katafute kazi, utakutana na kibali sehemu ambayo hata sifa zako hazitoshi. Mungu atafungua mlango, utajikuta wewe una qualify. Wanahitaji mtu mwenye experience ya miaka 5, wewe unao mwaka mmoja tu au huna kabisa. Utapata kibali, utapata kazi. Mungu mwenyewe ametolea mfano mzuri katika kitabu cha Mwanzo aliposema na tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Hakukaa tu, bali alichukua hatua, akakusanya udongo, akaufinyanga. Maana yake anatufundisha tuchukue hatua. Aliposema sasa tumfanyie Adamu msaidizi, bado alimchukua Adamu akampa usingizi. That is a process. Wewe baada ya kuomba unafanyaje? Chukua hatua. Omba, unaomba watu waongezeke kwenye kanisa lako, chukua hatua ya kuanza uinjilisti. Unaomba amani iwepo kwenye nyumba yako, chukua hatua ya kuzungumza amani, ya kuhamasisha amani. Unaomba utajiri, chukua hatua. Chukua mtaji wako kidogo, nenda katafute bidhaa zinakopatikana. Utakutana na bidhaa hizo, utaanza biashara, utabarikiwa. Nitakuombea neema katika jina la Yesu. Chochote ulichokuwa unakiombea ukakichukulia hatua. Unaomba mtoto, chukua hatua. Unaomba mume, chukua hatua. Unaomba mke, chukua hatua. Jifunze kuchukua hatua kwenye kile unachokiombea na utakutana na mkono wa Bwana ukikuwezesha. Nakumbuka wale wakoma walisema tukibaki hapa tutakufa, tukiondoka tunaweza tukafa vile vile. Lipi ni bora? Tuchukue hatua tukafanye jambo linalotakiwa kufanyika ili tuwe salama, na mkono wa Mungu ulioonekania. Sema amen. Mungu akubariki sana.